Karibu Tuzo Online.
Chairman, tuambie sare hii ya 1-1 ugenini mnaipokeaje sare hii?
Tunaipokea vizuri na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo ugenini. Mechi ilikuwa ngumu kama unavyojua, hali ya hewa ilikuwa kidogo si rafiki na mazingira mazima ya huku haikuwa rafiki, lakini tunawashukuru sana wachezaji wetu na technical bench wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Otherwise tunawashukuru sana Watanzania na wapenzi wa soka kule nyumbani, wametusaidia kutuombea dua na kufanya kila walichoweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Hilo ni jambo la kumshukuru na kuwashukuru sana wao na kuwashukuru Mwenyezi Mungu.
Lengo limetimia la kuja Niger.
Tulikuja kushinda, lakini kwa bahati mbaya tumepata pointi moja, si haba, ndio mipango ya Mungu na tunashukuru kupata hichi tulichopata.
Tunaongoza kundi, lakini ndo timu ambayo mpaka hivi sasa imeruhusu magoli machache mawili, kuna wengine wamefungwa 6, 4. Hili peke yake linakupa taswira gani, chairman?
Inanipa matumaini kwa sababu nyota njema huonyesha mapema. Kwa hiyo inatupa dalili kwamba tunakokwenda ni kuzuri na tutahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Baada ya hapa tutakaa tuangalie nini cha kufanya kwa sababu tunakwenda kwenye mechi ngumu zaidi, lakini hii pointi moja tuliyopata hapa itatupa confidence ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata pointi kule. Huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark, ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba. Asante.
Yes, huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Salim Try Again, na mchezaji mwenyewe ambaye anamzungumzia hapa ni huyu ambaye unamtazama hapa, Victorien Adebayor, mchezaji hatari kweli kweli kutoka klabu ya US Gendarmerie, na mpaka hivi sasa ana magoli mawili ambayo aliyafunga dhidi ya RS Berkane akiwachambua mabeki na kufunga moja ya magoli mazuri kweli kweli. Na taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ya US Gendarmerie inasemekana mchezaji huyu yupo kwa mkopo akitokea nchini Denmark ambako ndipo ilipo klabu yake kwa hivi sasa, lakini pia amewahi kupita nchini Misri akicheza katika klabu ya NPP na kwa hivi sasa ana umri wa miaka 25. Klabu ya Simba tayari imefungua mazungumzo hayo na kuweka wazi kwamba ni mchezaji anayefaa kucheza katika klabu ya Simba, huku mwenyewe Victorien Adebayor anasema kwamba Simba ni klabu kubwa Afrika na kama inatokea nafasi hawezi kuidharau, na kwa nini asicheze katika klabu ya Simba? Yupo tayari kucheza kama nafasi itatokea. Unazungumziaje juu ya kiwango ambacho umekitazama kutoka kwa mwamba huyu Mohamed Hussein akiteswa kweli kweli kwenye mchezo dhidi ya US Gendarmerie? Kama umemkubali tuandikie, lakini kama pia hana kiwango cha kucheza katika klabu ya Simba tuandikie hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.